Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Furaha na ahueni Thailand baada ya watoto 12 na kocha wao kuokolewa kutoka pangoni kwa zaidi ya wiki mbili. Zaidi ya wanafunzi 100 kutoka shule mbalimbali nchini Kenya wakamatwa kutokana na msururu wa migomo na uchomaji wa majengo ya shule. Licha ya asilimia 30 tu za taka kudhibitiwa jijini Dar es Salaam, zilizosalia huzolewa na wazoa taka binafsi wasiotambulika rasmi na hujikuta wakiadhibiwa na mamlaka.
Humu mtaani kwenyewe tunakotembea pia hakuna amani ya kazi, kwa sababu viongozi wenyewe sasa hivi wa serikali za mtaa ndo kazi hii wamedhibiti wao. Sasa sisi tunashindwa kufanya kazi.
Na katika habari za michezo usiku huu, nusu fainali ya kukata na shoka. Ufaransa inashuka dimbani kupambana na Ubelgiji katika timu ambazo zina wachezaji wengi wenye asili ya Afrika. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Kumekuwa na faraja na furaha kubwa nchini Thailand baada ya kuokolewa watoto 12 na kocha wao wa soka ambao walikuwa wamekwama katika pango lililofurika maji kwa zaidi ya wiki mbili. Kundi la mwisho, watoto wanne na kocha wao walisindikizwa nchi kavu na wapiga mbizi wa jeshi la Thailand. Katika maelezo yao, wapiga mbizi wamesema hawajui kama mafanikio yaliyopatikana na miujiza ni miujiza au ni sayansi. Kulikuwa na shangwe wakati magari ya kubebea wagonjwa walipokuwa yakiwapeleka watoto hao hospitalini. Waokoaji wote sasa wametoka salama. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Baada ya wiki mbili kukwama katika pango lilokuwa limefurika maji, hatimaye juhudi za kuwaokoa watoto na kocha wao nchini Thailand imefanikiwa. Kizaazaa kilichowapata wote 13 sasa kimekwisha. Hii ndiyo kamba waliokuwa wanaifuata ili kuwapeleka eneo la usalama. Hebu angalia jinsi gani waokozi wanavyofanya kazi ndani kabisa ya pango la Tham Luang. Ni vigumu sana kuona, tabu kusikia na hujui kitu gani kingine watakabiliana nacho. Kundi la uokoaji hawa wa kimataifa ni juhudi kubwa sana ya kibinadamu. Wamekabiliana na changamoto kubwa ya kimaumbile. Madaktari wamesema wataweka watoto hao katika sehemu ya peke yao ili kutathmini hali zao. Kuna wasiwasi juu ya hali yao ya afya kama vile maambukizi na maradhi yoyote. Baadhi ya watoto wameomba chokoleti. Siku 8 zilizopita walikutwa wakiwa hai, lakini masahibu yao yalikuwa hayajamalizika. Wamefunzwa kutumia vifaa vya kupiga mbizi ili waweze kutoka kwa kujipenyeza katika njia ambayo ina upana kama inchi 15 tu, ambapo wapigaji mbizi wa uokoaji huwabidi kutoa vifaa vya kuwasaidia kuvuta hewa ili wawaelekeze watoto hao kutoka nje.
They are getting forced to do something that no kid has ever done before.
Wamekuwa wakilazimishwa kufanya kitu ambacho kamwe mtoto hajawahi kufanya kabla.
It is not in any way normal kids to cave diving at age 11.
Sio jambo la kawaida kwa watoto wenye umri wa miaka 11 kupiga mbizi pangoni.
And thinking about they being kept in a small cave for 2 weeks, they haven't seen their mom, incredibly strong kids.
Hebu fikiria, wamekuwa katika pango dogo kwa wiki 2 bila kuwaona mama zao. Watoto hawa wana nguvu sana.
Timu ya soka ya Wild Boars ilikwenda katika pango la Tham Luang wakiwa timu moja, wamenusurika wakiwa timu moja, na mwisho wa saa 72 za juhudi kabambe za uokozi, kwa mara nyingine tena wamebaki kuwa hivyo timu moja. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa unasema majeshi ya serikali ya Sudan Kusini na washirika wao yaliwaua mamia ya raia mwezi Aprili na Mei mwaka huu. Katika ripoti moja, Umoja wa Mataifa unasema raia wasiopungua 232, wengi wao wanawake na watoto, waliuawa kwa vitendo vinavyoelekea kuwa vya uhalifu wa kivita. Umoja huo unasema wanawake wengi na wasichana walibakwa na watu wengi na kisha kuuawa au kutoroshwa.
Maafisa wa usalama wa Misri wanasema upelelezi umeanza kufanywa juu ya mauaji ya watoto watatu mjini Cairo. Miili yao ilionekana huku koo zao zikiwa zimekatwa katika kitongoji cha Giza, magharibi mwa Cairo. Wakazi wa eneo hilo wameshuku kuwa watoto hao huenda waliangukia mikononi mwa watu wanaofanya biashara magendo ya kuuza viwiliwili vya binadamu, lakini majeshi ya usalama yanasema ni mapema mno kusema jambo gani lilisababisha mauaji hayo. Serikali ya hapo Uingereza itaimarisha matayarisho kwa kile kitakachotokea kama wapatanishi watashindwa kufikia makubaliano na Muungano wa Ulaya juu ya uhusiano baada ya Uingereza kujitoa katika muungano huo. Msemaji mmoja alithibitisha kwamba baraza jipya la mawaziri lilijadili uwezekano huo kwenye mkutano wao wa kwanza tangu kujiuzulu kwa waziri wa mambo ya nchi za nje Boris Johnson na mpatanishi mkuu wa Uingereza David Davis. Zaidi ya wanafunzi 100 kutoka shule mbalimbali nchini Kenya wamekamatwa kwa kuhusika na msururu wa migomo na uchomaji wa majengo ya shule. Baadhi wamefikishwa mahakamani na kuachiliwa kwa dhamana huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Waziri wa Elimu Amina Mohamed leo amezuru maeneo ya magharibi mwa Kenya ambako zaidi ya shule 9 zimeathiriwa na migomo hiyo. Mwandishi wetu Mercy Juma anaarifu kutoka mjini Kisumu.
Ni wazazi katika shule ya wasichana ya Kisumu magharibi mwa Kenya. Mapema asubuhi walijumuika nje ya lango kuu la shule, nia yao kuwasilisha malalamishi yao mbele ya mwalimu mkuu na kutaka wanafunzi warudi shuleni mara moja. Wiki jana shule hii ilifungwa baada ya wanafunzi kugoma. Wanasema wameghadhabishwa kuhusu jinsi usimamizi wa shule unavyolichukulia suala hili. Lilian Angira ni mmoja wao.
Sisi kama wazazi tulipata habari kuwa yafaa tulipe $50 kama nini ambayo tunatozwa kwa makosa yale ambayo watoto wetu walifanya. Lakini ukiangalia kwa uzuri ama ukiangalia kwa karibu sana, makosa yale yote ambayo watoto walifanya haiwezi fikisha faini hiyo.
Kwenye lango kuu kuna ilani inayotaka wanafunzi kurejea tarehe 16 mwezi huu. Usimamizi wa shule haukuzungumzia suala hilo, lakini waziri wa elimu Amina Mohamed aliitembelea shule hiyo na kusisitiza msimamo wa wizara yake.
As you know, investigations have been ongoing.
Kama mnavyojua, uchunguzi unaendelea.
In this whole county, the some arrests have been made, 22, and they are in different stages of processing.
Katika kaunti hii wanafunzi 22 wamekamatwa. Watatu wako rumande na watatu wameachiliwa kwa dhamana.
Action that we have taken in terms of responding to the school fires, but also destruction of school property.
Hizo ndio hatua tumechukua kukabiliana na migomo inayoendelea na pia uharibifu wa mali ya shule.
Kufikia sasa takriban shule 12 zimefungwa katika kipindi cha wiki moja baada ya wanafunzi kufanya migomo na hata wengine kuchoma shule. Eneo la magharibi mwa Kenya limeathirika zaidi. Hii ni shule ya wavulana ya Onjiko magharibi mwa Kenya, mojawapo ya shule ambazo zimeathiriwa na msururu wa migomo wiki hii. Hapa wanafunzi hawajachoma chochote, lakini wamefanya uharibifu mkubwa na pia kuiba mali ya shule.
Wuok live. Ma be chako agone kama.
Tayari usimamizi wa shule umeanza kukadiria hasara huku ujenzi wa baadhi ya maeneo ya majengo yaliyoharibiwa ukiendelea.
Vunja vitu mingi kwa shule, madirisha, maglasi, kila kitu.
Mwalimu mkuu Auma Peter anasema ratiba ya mitihani imeharibika sasa, kwani ilikuwa ianze wiki hii.
Tena wakaenda ofisi. Vijana walikuwa wanatufuata tu wenzao wenye walishaenda strike kwa hizi mashule zingine toka nje, na waliona ni kama hawa ndio wabaki nyuma na wenzao wameshaenda nyumbani.
Idara ya ujasusi imesema lazima watakaopatikana na hatia watachukuliwa hatua, huku wizara ya elimu ikisema haitochukua mzigo wa kujenga shule zilizoharibiwa. Mercy Juma, BBC, Kisumu.
Na sasa kutoka studio zetu za Nairobi naungana na Amos Kaburu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu kutoka shirika la Uwezo nchini Kenya. Karibu sana Kaburu. Kwa tathmini yako kama mtaalamu wa elimu, unadhani kuna tatizo gani katika shule za Kenya?
Na Zuhura, ni kweli kwamba kuna tatizo kubwa sana katika shule za Kenya, na tatizo lenyewe limejikita katika hasa mfumo mzima wa suala la nguzo za elimu, kwamba mfumo wa shule za kibweni ni mfumo ambao ulikuja na njia ya kikoloni. Kwa hivyo ukiangalia, hatujaweza kufanyia mabadiliko yoyote, yawe ni katika masuala ya mitaala au katika mpangilio, ratiba nzima ya namna ambavyo masomo yanatakiwa kuelekezwa katika shule zetu za bweni. Kwa hivyo si mara ya kwanza kwamba tumekuwa na matatizo au changamoto za strikes katika shule zetu. Ni tatizo ambalo tumekuwa nalo kwa muda mrefu sana.
Na hii tu imejitokeza mara kwa mara, umekuwa ni mfumo ambao unajitokeza sana wakati wa muhula wa pili, na huu ndio muhula ambao wanafunzi wanakuwa na msongo wa mawazo sana, ile stress inakuwa imeongezeka kwa kiasi kikubwa, ambayo inachangiwa pakubwa na kwamba ni muhula ambao ni mrefu sana, mitihani inakuwa inaandaliwa na kadhalika. Hata hivyo pia ni kwamba
Lakini Kaburu,
naam.
nimekusikia hapo unasema hilo swala kwamba mitaala inatakiwa ibadilishwe nini, lakini hiyo inamfanya mwanafunzi afikirie kuchoma moto skuli.
Nafikiri kile ambacho kinapelekea zaidi ni kwamba uongozi wa shule iwapo hauna mbinu za kukadiria na kutafuta mbinu ambazo zinawaonyesha mapema kwamba kuna uwezekano kuwa huenda tatizo likawa kwenye ile shule, ndio inatokea kwamba basi matatizo kama yanakuja kujitokeza mwishowe. Manake kila shule inakuwa ina dalili fulani kwamba kuna jambo ambalo si sawa. Kwa hivyo iwapo uongozi wa shule hauwezi kuwa makini na kufuatilizia na kujua kwamba hizi dalili na ishara za kwamba huenda tatizo kama hili likatokea, basi ndizo ambazo mara nyingi sana zinajipata katika matatizo kama haya. Manake hizi ni shule ambazo ni chini ya shule 50 na shule nyingi zina utulivu tu. Kwa hivyo usimamizi mbaya wa shule unachangia kwa kiasi kikubwa. Kumekuwepo na tatizo la kuhamisha walimu wakuu kutoka shule moja hadi nyingine.
Naam.
Ni swala ambalo limefanywa kwa haraka sana, na baadhi ya shule ambazo zimeathirika ni shule ambazo zimepokea walimu wakuu wapya hivi karibuni.
Kaburu, uamuzi wa Wizara ya Elimu wa kuwaweka kwenye kumbukumbu za kudumu za watu wenye hawana nidhamu au tabia mbaya, unadhani ni mbinu mwafaka kukabiliana na hizi tabia za uchomaji moto mashuleni?
Haitoshi kabisa, manake tuna sheria za kutosha ambazo zinasema kwamba watu wasifanye makosa, lakini jela za Kenya hazijawahi kukosa wafungwa. Kwa hivyo kuwepo na kusema kwamba kuna kuharamishwa kwenye ile tabia si suluhisho kabisa, bali suluhisho ni kujaribu kuelewa kwamba hawa ni watoto wadogo ambao wanastahili kusaidiwa wakati ambapo wanakuwa, wakuwe katika njia inayofaa kwa njia vipi, pawepo na majadiliano ya kutosha katika usimamizi wa shule ambao unafanya maamuzi ambayo yanawahusisha wanafunzi, na kuwepo na mbinu ambazo zinatabiria na kutolea ishara ambazo zinaonyesha kwamba labda shule huenda ikakubikwa na baadhi ya matatizo ambayo kama haya ambayo tunayaona. Lakini kuharamisha tuna kusema kwamba tutaweka katika kumbukumbu, sidhani kama ni swala ambalo litafaa kwa muda mrefu, maanake hao ni watoto wadogo ambao huenda wasijue kwamba athari za yale matukio ambayo wanayafanya kwa sasa yatakuwa ni yapi. Kwa hivyo sidhani kama hii itaweza kuwazuia kabisa kuweza kuepuka tabia kama hizi.
Naam, shukran sana. Huyo ni Amos Kaburu. Bila shaka kuna mengi ya kuyajadili. Ni mtaalamu wa masuala ya elimu kutoka shirika la Uwezo nchini Kenya. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Kumekuwa na faraja na furaha kubwa nchini Thailand baada ya kuokolewa watoto 12 na kocha wao wa soka ambao walikuwa wamekwama katika pango lililofurika maji kwa zaidi ya wiki mbili. Zaidi ya wanafunzi 100 kutoka shule mbalimbali nchini Kenya wamekamatwa kwa kuhusika na msururu wa migomo na uchomaji wa majengo ya shule. Donald Trump amethibitisha anamteua Brett Kavanaugh kuwa ndio uteuzi wake wa jaji wa mahakama ya juu zaidi ya Marekani. Yeye ni jaji mhafidhina mwenye umri wa miaka 53 ambaye anatumika katika mahakama ya rufaa ya Marekani mjini Washington. Jaji Kavanaugh alikuwa msaidizi White House chini ya Rais George W. Bush. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Rais Trump ameugeuza uteuzi wa majaji kuwa kama maonyesho ya kuburudisha katika television.
Tonight,
Hii leo usiku ni heshima yangu na fursa niliyopewa kutangaza kuwa nitamteua Jaji Brett Kavanaugh kuwa jaji katika mahakama ya juu ya Marekani.
Mteuzi wake huyu wa sasa ataipa mahakama hii ya majaji 9 wingi wa kura za wahafidhina kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi.
My judicial
Falsafa yangu ya mahakama ni ya waziwazi. Jaji lazima awe huru na lazima atafsiri sheria, sio atunge sheria.
Wale walioko nje ya mahakama ya juu wanaamini kuteuliwa kwa Brett Kavanaugh kutaleta athari kubwa katika masuala kama vile matunzo ya afya, haki za wapenzi wa jinsia moja na utoaji mimba.
Uhuru wa wanawake wa kufanya maamuzi yao wenyewe ya matunzo ya afya na kinga kwa Wamarekani wenye magonjwa ya zamani. Haki hizo zitahatarishwa sana.
Kustaafu kwa Jaji Anthony Kennedy kuliacha wazi nafasi hii katika mahakama hii ya juu nchini Marekani.
Ingawa Jaji Kennedy alikuwa mwenye kura ya kubadilisha mengi ya maamuzi ya mahakama, wengi wanaamini Brett Kavanaugh huenda karibu akaielekeza upande tofauti kabisa mahakama hii ya juu zaidi nchini Marekani. Chama Omari Matata, BBC.
Jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa mizuri sana duniani, lakini linapokuja swala la takataka, jiji hilo ni la 8 duniani kwa mujibu wa jarida la Forbes. Hii imetokana na mfumo mbaya wa udhibiti taka. Asilimia 30 tu ya taka zinazozalishwa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania ndizo zinazodhibitiwa rasmi kwa mujibu wa baadhi ya watafiti. Zinazobaki zinakusanywa na wazoa taka binafsi ambao hawatambuliki rasmi na serikali na mara nyingine huadhibiwa na mamlaka husika kwa kujihusisha na shughuli hizo. Mwandishi wetu Sammy Awami alikwenda kulitafuta jibu kuhusu hali itakavyokuwa ikiwa watatambulika.
Ni kazi ngumu na hatarishi kwa afya. Hawa na maelfu wengine ni wa muhimu sana katika udhibiti taka jijini Dar es Salaam, lakini wanashutumiwa kwa kuwa wachafuzi wa mazingira wenyewe, kwamba taka hizi wanazozibeba wanakwenda kuzitupa holela. Wao wanadai kwamba maofisa wa serikali wanawaonea, hawatambui mchango wao na hata kuwaadhibu kwa kazi yao hii.
Sasa hivi ni kugumu kwa sababu humu mtaani kwenyewe tunakotembea pia hakuna amani ya kazi, kwa sababu viongozi wenyewe sasa hivi wa serikali za mtaa ndo kazi hii wameidhibiti wao. Sasa sisi tunashindwa kufanya kazi.
Idadi ndogo na ufanisi hafifu wa magari haya ya taka umewafanya wakazi wengi jijini Dar es Salaam kuwategemea wakusanya taka binafsi. Inasadikika kuwa Dar es Salaam ni jiji la tatu kwa uzalishaji wa taka barani Afrika, huku likizalisha tani zaidi ya 40,000 kila siku. Lakini jiji hili lina jaa kuu moja tu ambalo taka zote hupelekwa hapo. Matokeo yake, wakazi aidha huchoma taka zao au kuzitupa mahali popote rahisi kwao. Muonekano huu si mpya jijini hapa. Maeneo ya wazi na pembezoni mwa mito kama hivi inageuzwa kuwa jalala, jambo ambalo linasababisha hatari si tu kwa mazingira, lakini hata kwa watu ambao wanaishi pembezoni mwa maeneo haya. Serikali inasema inatambua ukubwa wa tatizo na inalishughulikia.
Kuna fungu la mikopo kwa ajili ya vijana na wanawake kwa ajili ya kukopa ili waweze kufanya miradi ile ambayo inaongeza taka, na wale ndo wanaosaidia vile viwanda vya kuchakata taka ambavyo vingine vinauza bidhaa zao nchini, zingine zinauzwa nchi za nje, kwa hiyo zinaleta fedha za kigeni, viweze kupata hizo taka.
Lakini kabla ya mipango hii haijakamilika, watafiti wanasema urasimishaji wa waokota takataka waliopo una manufaa mapana zaidi ya kudhibiti takataka.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutambua kwa sababu katika harakati za kupunguza umaskini kwenye jamii yetu, kwa maana kwa ajili ya kutengeneza ajira. Lakini sababu ya tatu ni kwa sababu vile vile wanasaidia, yani kama tukiwaacha wataendelea kuharibu mazingira, kwa maana maeneo ambayo wanatupa takataka.
Wakusanya taka wengi wanatoza kati ya nusu dola na dola 2 kwa mfuko wa taka. Kurasimisha biashara hii kutakuwa na manufaa makubwa sana kwa watu kama Yusufu. Anasema si tu kwamba atapata kipato cha uhakika, lakini serikali pia itapata kodi kupitia kipato chake na jiji litakuwa safi kupitia kazi yake ya uhakika. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Na katika habari za michezo usiku huu, Cristiano Ronaldo abadili makazi tena katika uhamisho mkubwa kutoka Hispania kwenda Italia. Je, amekwenda kwa kiasi gani? Tutasikia bei yake mpya muda mfupi ujao. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Ufaransa inakutana na Ubelgiji katika nusu fainali ya kwanza kombe la dunia katika mchezo ulioanza takriban dakika 20 zilizopita, na mpaka sasa matokeo ni kama hapo unavyoona, bao bila bila, milango migumu kati ya majirani hao wawili. Timu hizi mbili zina wachezaji wengi wenye asili ya Afrika. Ufaransa ina wachezaji 14 ambao wangeweza kucheza Afrika. Ndugu zake wawili Paul Pogba wanaichezea timu ya taifa ya Guinea, huku kaka wa kipa Steve Mandanda akiichezea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ubelgiji ina wachezaji 8 wenye asili ya Afrika. Wachezaji hao ni Lukaku, Fellaini, Kompany, Dembele, Boyata, Shuai na Chadli. Je, nani anapewa nafasi ya kwenda fainali? Mmoja wa waandishi wa habari za michezo kutoka Tanzania yuko Urusi kufuatilia michuano hii.
Ni mechi ambayo inakutanisha timu mbili majirani ambazo zinafanana, zinashare lugha, zinashare vitu vingi. Baadhi ya wachezaji Wa Belgium wamecheza Ufaransa, wamezaliwa Ufaransa, kwa hiyo ni mechi nzuri ambayo inakutanisha majirani. Na mimi kwa upande wangu nimekuja kuitizama hii mechi kwa sababu ina wachezaji wengi sana ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana katika ligi mbalimbali Ulaya. Belgium of course mimi ndo naisupport, naipa nafasi leo kupata matokeo na kwenda hatua ya fainali.
Mpambano huu unaweza kusikiliza moja kwa moja hivi tunavyozungumza katika matangazo ya BBC Ulimwengu wa Soka. Hamis Kizigo na Mzee Mwalimu wanakutangazia mchezo huu, na kama kawaida matokeo kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili. Mshambuliaji wa Real Madrid Cristiano Ronaldo anajiandaa kujiunga na Juventus na kuwa mchezaji wa nne aghali zaidi. Inafahamika kuwa mkataba wa pauni milioni 105 umefikiwa kati ya Real Madrid na Juventus. Uhamisho huu unamaliza miaka 9 Ronaldo kukaa Real Madrid. Ronaldo ameshinda klabu bingwa mara 4 na ligi kuu ya Hispania mara 2 akiwa Bernabeu. Katika uhamisho mwingine, Rangers imemsajili kiungo Lassana Coulibaly kwa mkopo hadi mwisho wa msimu kutoka Angers. Kwa sasa anasubiri kibali cha kufanya kazi ili kukamilisha usajili huo. Rangers pia wanataka kumsajili mshambuliaji kutoka Nigeria Sadiq Umar. Kwingineko, kiungo wa zamani wa Aston Villa Karim El Hamad ambaye aliichezea Morocco mechi zote tatu katika kombe la dunia amejiunga na Ittihad Jeddah akitokea Feyenoord. Na beki wa kimataifa wa Zambia Stoppila Sunzu ameondoka Lille ya Ufaransa na kujiunga na Metz kwa mkataba wa miaka 2. Na michuano ya Kagame inafika katika ngazi ya nusu fainali nchini Tanzania. Zimebaki timu 4 tu. Mwandishi wa TV wa shirika Star TV Zainab Rajab anatuarifu zaidi.
Nusu fainali ya kwanza itakuwa kati ya Gor Mahia kutoka Kenya dhidi ya Azam FC katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, huku mchezo wa pili ukizikutanisha timu za Tanzania Simba FC dhidi ya JKU ya Zanzibar. Washindi wa michezo yote miwili watakutana katika fainali ya michuano hiyo itakayochezwa siku ya Ijumaa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mchezo wa kuamua mshindi wa tatu utachezwa mapema baina ya timu zilizopoteza katika nusu fainali. Bingwa wa michuano hiyo atajinyakulia kitita cha dola za Kimarekani 30,000, wakati mshindi wa pili akipata dola 20,000 huku watatu akipata dola 10,000. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Zainab Rajab wa Star TV.
Naam, na bado naambiwa Ubelgiji na Ufaransa matokeo ni yale yale bila bila. Na ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye John J. Nani huyo? John J. Johnson wa Nairobi, Kenya, kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Yeye anasema hao sasa ni wahalifu. Tunazungumzia ile taarifa ya Kenya ya wanafunzi kuchoma moto majengo ya shule. Anasema ni wahalifu na sheria ichukua mkondo wake. Hayo majengo ya shule, hao watukutu hawajui zilijengwa vipi, kwa nini kuzitia moto? Mimwani Kenneth yeye anashauri kwanza walipe mali zote zilizoharibiwa halafu wafukuzwe shule. Na Stephen Dabila yeye anasema wafutwe masomo na kufungwa jela ikiambatana na kufanya kazi ngumu ili liwe fundisho kwa wengine. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye tamasha la mwaka la pilipili ndio kwanza limeanza katika mji wa Hunan nchini China, ambapo ni mashindano ya kula pilipili, kukiwa na madaktari hapo wanahitajika washindani 10, kila mmoja akiwa na sahani imejaa pilipili kama 50, wakichuana yupi awe wa kwanza. Inaripotiwa mshindi alimaliza sahani yake ndani ya sekunde 68 tu. Huu ni mwaka wa pili shindano hilo limefanyika. Mimi napenda pilipili lakini hiyo. Kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakeni nyote mlale unono.